Inalazimu sadaka ya imani. Ili maombi yawe na nguvu, kuna wakati inalazimu nadhiri. Na hivi vyote vinafanyika sawasawa na ambavyo anayeabudu na kuwa kwenye maombi mwenyewe anavyoona mbele za Mungu. Mimi kazi yangu ni kutoa maelekezo, na kwamba tuko pamoja mbele za Bwana tukimtafuta Mungu. Unaweza ukasema tumefanya mwaka jana, tumefanya mwaka juzi, ukadhani kwamba hakuna kinachotokea. Lakini napenda nikwambie, unavyoomba kuna kitu kinatokea. Sema mtoto anavyokuwa huwa hawezi kujielewa kama anakuwa. Baadaye sana atakuja kujua, kumbe nimekuwa mkubwa. Lakini ile kujua sasa nimeongezeka inchi moja, sasa nimeongezeka urefu na ukuaji wa akili na kila kitu, hajui, anaona tu siku zinaenda. Na wewe katika maisha yako ya rohoni unavyoshiriki haya maombi, kuna namna unabadilika rohoni, na pia kuna namna unabadilika katika maisha yako ya kawaida. Mimi mwenyewe najiona siko vile nilivyokuwa miaka 20 iliyopita. Nini kimenifikisha hapa? Ni maombi ninayokuwa nayafanya nikiwa ninaomba pamoja nanyi, kwa sababu siwaachi wenyewe muombe peke yenu, tunaomba pamoja. Mungu ananipa neema, ninajiona kabisa uwezo wangu wa kuelewa neno na kulidadavua umebadilika. Upako unaokuwa nao wakati wa kuwasaidia wenye shida umeongezeka. Ufahamu na hekima ya kuwashauri watu wanapokuwa na mambo yametatana umeongezeka. Mambo niliyokuwa nayaona zamani ni magumu, sasa nayaona ni mepesi. Ni kwa sababu Mungu anajibu maombi. Lakini hata maisha yangu tu yamebadilika pia. Hatua kwa hatua tunavyoomba Mungu anatenda. Nimependa kujielezea kwa upande wangu, lakini hivyo ndivyo ninavyowaona ninyi pia. Wengi ambao nimekuwa nao miaka mingi hapa nawajua, kila siku limekuweko badiliko. Badiliko. Unaposhiriki maombi hauwezi ukawa wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hatujapata tu nafasi, watu wengine tunaona aibu kueleza yale ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yetu, lakini Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunavyoomba hivi kuna kitu kinatokea. Haleluya. Mtu hakuwa na nyumba, sasa ana nyumba. Mtu ndoa yake ilikuwa na shida, sasa imepona. Mtu hivi na hivi, familia nini, Mungu anafanya. Ninapenda niurudie ule mstari wa Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19, kwa sababu nasikia jana ule umeme ulivyokata ukakata tena, imeharibu recordings. Kwa hiyo vitu ambavyo ningependa watu wavisikie vingine vimeshapotea tayari, lakini Maombolezo 2:19 ulikuwa ni mstari wa kuwasisitiza kuamka saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11. Yaani ule muda wa kabla hawajaanza wale wengine kupiga makelele. Sijui nikisema hivyo mnanielewa? Yaani ule muda uwe kwenye maombi. Haijalishi umeomba kidogo, hata kama ni nusu saa. Utaweza tu kuwa unaweza saa nzima. Baadaye utaweza masaa mawili. Ninakusihi usiku amka uombe. Biblia hapa inasema kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 2 mstari wa 19 anasema, inuka ulalamike usiku, mwanzo wa makesha yake. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana. Mimina moyo wako.
Sasa haya maneno, kuna mchungaji mmoja alikuwa anamuuliza, yeye sio Mpentekoste lakini mchungaji, anamuuliza mchungaji mmoja, anamwambia, hivi ambavyo huwa mnasema kuzama, hivi mnamaanisha nini kuzama? Unajua hilo ni neno gumu kwa mtu ambaye hajaokoka na hajui mambo ya rohoni. Mtu amesoma Bible school, pengine ana degree, lakini hajui kuzama maana yake nini. Huwezi ukajua kwamba wewe unajua mambo mengi sana. Sasa kwa namna hiyo hiyo kuna neno kumimina moyo wako. Ni neno ambalo mtu mwingine asiyekuwa wa rohoni hawezi kuelewa. Tunamimina mioyo yetu kwenye maombi pale unapoupeleka moyo wako ukawa katika hali ya kudai, ukawa katika hali ya kutaka mambo, ukawa katika hali ya kusihi moyo wako mbele za Bwana, inaitwa kumimina moyo. Neno la Mungu linasema umimine moyo wako kama maji usoni pa Bwana, umwinulie mkono wako. Unamimina moyo, wakati huo huo unainua mikono yako kwa uhai wa watoto wako. Jana nilisema si tu kwa uhai wa watoto wako, na kwa uhai wa mume wako kama wewe ni mwanamke, kwa uhai wa mume wako kama wewe ni mwanamke, kwa uhai wa mke wako kama wewe ni mwanaume, kwa uhai wa kanisa lako, kwa uhai wa biashara yako, kwa uhai wa huduma yako, kwa uhai wa ndoa yako. Amka usiku, mimina moyo wako. Mimina moyo wako, alafu mwinulie Mungu mikono. Biblia inasema watu wengine wanakata tamaa, wanalala. Kulala si maana yake tu kulala kule usiku tunavyolala. Kulala ni kukata tamaa, kuvunjika moyo, kuona kwamba mambo yataendelea kama yalivyo. Hapana, Mungu anaweza akabadilisha mambo. Jamani, Mungu anaweza akabadilisha mambo. Maombi yanaweza kusababisha mambo yabadilike kama utaomba kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaamka usiku unalalama, si kwa malalamiko, yani unakuwa na maneno ya kuzungumza mbele za Bwana. Unaitengeneza hatima yako kwa maombi. Unaona, Biblia inasema kwenye Zaburi ya 134, 134, ni usome huo mstari. Haya ni maneno niliyokusudia kuyasema kabla tujaanza kuomba, kwa hiyo ngoja niyasome tu. 134, Biblia inasemaje? Biblia inasema, tazama enyi watumishi wa Bwana. Wewe hapo ni mtumishi wa Bwana. Hebu sema mimi ni mtumishi wa Bwana. Sio mchungaji tu, wewe ni mtumishi wa Bwana pia. Hebu sema mimi ni mtumishi wa Bwana. Kwa sababu humtumikii shetani kwa disco, humtumikii shetani kwa kuua, humtumikii shetani kwa kuishi maisha ya uovu. Unamtumikia Mungu kwa kuishi maisha ya utauwa na kufanya ibada namna hii. Unamtumikia Mungu kwa kutoa sadaka zako, kwa kuishi maisha ya utakatifu. Unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanadhani kumtumikia Mungu ni pale labda uwe kama mimi hapa, unasimama kuhubiria watu, umekuwa mchungaji, huna kazi nyingine isipokuwa ni kuwa mchungaji, ndio kumtumikia Mungu. Hapana. Kumtumikia Mungu ni pale unapoacha dhambi, unaanza kuishi maisha kwa ajili ya Mungu. Hapo unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio ibada. Neno la Mungu linasema, tazama enyi watumishi wa Bwana, muhimidini Bwana nyote pia ninyi msimamao usiku. Watu wengine usiku hawasimami. Usiku ni wakati mgumu, wakati mambo hayako sawa, wakati watu wanakata tamaa. Usiku ni pale ambapo mna mgonjwa anakaribia kufa. Usiku ni pale ambapo pesa hakuna na kuna mahitaji ya lazima mbele yako. Usiku Ni pale ambapo watu wote wamekukataa na sasa unakuwa kama vile uko peke yako, hauna njia. Huo ndio unaitwa usiku. Usiku ni pale ambapo watu wameamini wewe umefanya jambo wakati hujafanya, na kuamini kwao kunasababisha wewe labda upoteze kazi au upoteze ndoa au upoteze huduma. Hiyo inaitwa usiku. Tunaelewana jamani? Lakini watu wako wa aina mbili tu. Wakati wa usiku wako wanaoamua kulala flat, hapo ni kukata tamaa. Lakini wako wanaoamua kusimama. Kusimama maana yake ni kuamini. Kusimama maana yake ni kuamua kwenda mbele za Mungu kwa maombi. Kusimama maana yake ni kuvaa silaha na kupambana katika ulimwengu wa roho kwa njia ya maombi. Huko ndiko kusimama. Na sisi sasa tunataka kusimama. Lakini kuna jambo jingine nataka niwakumbushe, pengine hamuelewi. Nataka niwakumbushe umuhimu wa kuwa kwenye maombi mwanzo wa mwaka. Haya mambo sio utashi tu wa wakuu wa dini, sio utashi tu wa mchungaji wako, ni hekima ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hekima ya Biblia inayosema kwamba asubuhi ni lazima uitamke asubuhi yako, uiumbe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo angalia Biblia yako, kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu. Ayubu 38 mstari wa 12. Anasema, je, umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Umeyajulisha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika miisho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali nayo? Hili ni jambo ambalo watu wengi hawajui. Nitapenda nikupe hii hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, watu wengi mnadhani hii dunia ni lele mama. Watu wengi mnadhani hii dunia watu wote wanavyokuchekea hivyo ndivyo walivyo. Nataka nikwambie sio. Hata dada yako, hata kaka yako, hata mama mkubwa au mama mdogo, hata wakati mwingine mama yako mzazi anaweza asiwe anacheka hivyo unavyoona anacheka, kumbe wakati mwingine anatamani mambo mabaya yakufike. Hii ndiyo dunia ilivyo. Samahani kama hautaelewa hicho nachoeleza, lakini hii ndiyo dunia ilivyo. Na ndiyo sababu Tukishaokoka tunapaswa kuomba. Maana ya haya maneno ni hivi: unapaswa kabla usiku haujaisha, unaamka, unaitengeneza siku inayokuja namna unavyotaka wewe. Unaitengeneza siku inayokuja namna unavyotaka wewe. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho wako watu wanaoitwa wachawi, wako watu wanaoitwa waganga, wako watu wanaoitwa wafuga majini, wako watu wanaoitwa satanist, wako watu wanaoitwa Freemason. Wote hao huwa wanaamka mapema, tuseme tu kwanza hawalali. Kazi yao ni moja tu, kuilaani siku yako. Hiyo ndio kazi yao. Wanailaani nini? Siku yako. Sasa kama huamki mapema ukaitengeneza siku yako kwa neno la mamlaka, kwa kuwa wewe sasa umeokoka, neno lako linasababisha mambo yawe vile yanavyotakiwa kuwa. Umenielewa? Sasa sio habari ya siku tu, hata mwaka. Kwa mwaka kama huu, kwa nini watu wanakufa sana mwisho wa mwaka? Kwa nini watu wanakufa sana mwanzo wa mwaka? Ni kwa sababu ya mambo hayo hayo. Sasa wewe unatakiwa kuiamuru asubuhi. Tunavyoanza maombi ya Januari hii ni kwa ajili ya kuiamuru asubuhi. Yaani mwezi wenyewe wa kwanza maisha yetu yawe vile tunavyotaka, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa, wa 12 uwe vile tunavyotaka. Maana yake unaiamuru asubuhi, unaiwekea mapambazuko yakae pale yanavyotakiwa kukaa, yasikae sehemu ambayo sio. Kwa hiyo kama kulikuwa na kitu kinafanyika huko, kinabadilishwa, kinarudi katika msingi unavyopasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachofanya kwamba unaenda kujiandaa kwa interview, masomo unayaelewa, lakini unafika kwenye interview wameweka maswali ambayo wewe huyakumbuki. Ni kwa sababu usiku kuna watu waliharibu hatima yako, wakafanya moyo wako ukawa mzito kusoma mambo ambayo moyo wako ulikuelekeza uyasome, ili unakuwa mzito. Unapofika pale unasema, ningesoma kile kitu nimeshakisahau, interview imeshashindwa. Au inaonekana kwamba ukifika pale utafaulu, basi bajaji inaishiwa mafuta. Haya, bodaboda unachukua na yenyewe inaishiwa mafuta. Alafu sijui unafanyaje mpaka unafika ukiwa umechelewa, karibia na jambo kuanza. Ile hofu iliyotengenezwa inakufanya ushindwe kujibu maswali. Unababaika, unahema bado, na interview ni ya maneno. Moja kwa moja na disqualify, huyu hafai, wakati ungefaa kuliko wale wengine. Ni kwa sababu siku yako hukuiamuru, hukuiandaa. Kwa nini wanawake wengine wanapendwa sana, lakini akishaolewa, toka ameolewa mambo yanabadilika? Kwa sababu hakuiamuru asubuhi yake. Ile siku ndoa inafungwa, alikuwa bize na saluni, bize na kupaka uso ubadilike uwe mwingine, yuko bize miguu kuipaka aina, sijui kufanyaje, hakumbuki maombi ili aiamuru asubuhi yake. Akienda tayari ameshapakwa rangi nyingine katika ulimwengu wa roho, ameshapakwa harufu nyingine katika ulimwengu wa roho, ameshavikwa muonekano mwingine katika ulimwengu wa roho. Anaingia pale ndani, mume hamwelewi, na wakwe hawamwelewi, na mashemeji hawamwelewi. Ni maisha ya taabu toka siku hiyo, kwa sababu mwanzo wa ndoa yako ulipaswa uamuru. Hata kwenye ajira ni hivyo hivyo, kwa sababu sio semina. Nataka tu kukumbusha umuhimu wa maombi Haya tunayoyafanya. Kwa hiyo usifanye ajizi, usifanye uvivu, kuwa serious, tuombe, kwa sababu ni kwa ajili ya kuiweka siku yako ikae vizuri, kwa maana ya mwaka huu, kuiweka siku yako ikae vizuri kwa maana ya mwezi huu na mwezi unaofuata na mwezi. Kuna siku tutakuwa na siku ya kutamka kila mwezi uwe vile tunavyotaka uwe. Tutakuwa na siku kwenye haya maombi. Na mimi ninavyofanya hivi, ninakupa tu mwelekeo ili huu uutumie kuwa unautumia kila siku katika maombi yako. Na ndio maana nasisitiza uombe usiku mwenyewe. Mwongozo wetu unaonyesha kwamba leo tena tunaendelea kuomba kwa ajili ya hatima. Na jana nilivyokuwa nikizungumza kwa habari ya hatima na mwongozo hapo unaonyesha wale ambao umekuja humu kanisani na hauna mwongozo, nyosha mkono wako wakupe. Utaona kwamba inaishia tarehe 16. Siku hapa katikati tutapata tu utakaokuwa unaishia tarehe 4 mwezi wa pili. Endelea kunyosha mkono wakupe. Hawa ndio waliotegea jana. Kwa hiyo naelewa moja kwa moja wategaji wa jana ni nani. Fanya basi haraka haraka, mtumishi wa Mungu, kwa sababu nataka watu waanze kuomba. Hizi kopi inaonekana ni chache, zitengenezwe zingine, watu wengine bado wanaendelea kuja. Kuna mwingine kule, kuna nani Mseba, kuna mwingine kule. Huna mwongozo, nyosha mkono wako upewe. Tumeshaelewa umuhimu wa maombi usiku kabla hakujacha, umuhimu wa maombi mwanzo wa mwaka umeshaelewa, umuhimu wa maombi mwanzo wa wiki. Sababu ni hiyo, umuhimu wa kufanya maombi. Yaani unashangaa watu wanaenda saluni wanatumia masaa 6, lakini hajawahi kutumia masaa 6 kwenye maombi. Anajiandaa na harusi eti. Yaani mimi ningelikuwa nyie, wala sinavaa vile ninavyovaaga kila siku tu. Kwani ukijipaka Vaseline, ukachana, ukavaa gauni lako, ukaenda harusini, inasumbua nini? Yaani mnakuwa wa mwilini wakati umeokoka. Halafu sasa wanakuja kukuchezea siku hiyo hiyo ya harusi kwa sababu hujaomba. Yaani sijui kwa nini tunakuwa hatuko makini. Unatumia muda mwingi kwa vitu ambavyo sivyo. Hivi unajua kwamba salunisti mwenyewe anaweza akawa mchawi, akawa anapanda kitu kwenye nywele zako, salunisti mwenyewe. Kwa hiyo inatakiwa kuomba. Hata unamwomba Mungu unamuuliza kwamba uende saluni ipi. Kwa sio kwa sababu uende tu kila saluni iliyokuwa na jina. Mpaka imekuwa na jina unafikiri kwa sababu ya nini? Wakati mwingine uwe na jicho la rohoni. Uwe na jicho la rohoni. Kwani mtu tukimwita mpendwa wako unayemjua anakuja na chana nywele zako vizuri, halafu navaa shela yako unaenda kanisani. Tunawangojaga hapa, amekuwa saluni, unauliza alikuwa ameenda saluni toka saa 12. Saa hizo ni saa 9. Unafanya nini? Ni muda gani, ni kitu gani unachofanya? Hayo ni machomezo, tunangoja karatasi zienee. Wameshaenea karatasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kingine ambacho wanashangaa eti Kuna vitu maalum vya kuvaa ili mtu aonekane amekuwa tofauti. Sasa ukionekana tofauti, si baadaye utavua nguo? Sasa unataka uonekane tofauti na waliokuja kwenye harusi, au unataka uonekane tofauti na anayekuoa? Hebu tuwe kiroho jamani. Sasa utaonekana una makalio makubwa wakati huna. Unaonekana mapaja yako ni makubwa wakati huna. What for? Si baadaye utayavua. Halafu usiishi maisha bandia. Kuwa hivyo ulivyo. Ndio maana ndoa zinakuwa siku mbili zimeshavunjika, kwa sababu hamwendi kwa misingi. Sijui kwa nini nimekuwa na hasira juu ya hilo leo leo. Labda kuna mtu anasaidiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono wako. Ukishaona tunachukia unanitafuta, tunaongea. Amen. Maombi yetu ni kama yalivyokuwa jana. Tunaomba kwa ajili ya hatima. Hatima ni vile Mungu alivyokuwa amekusudia wewe uwe unavyokuja duniani. Ni vile Mungu alivyokuwa amekusudia kuna kazi unakuja kufanya hapa duniani. Kuna nafasi na cheo alichokupa Mungu kabla hujaja duniani. Hiyo ndio hatima yako. Kuna wajibu na jukumu ambalo Mungu alikuwa ameliweka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua kama Mungu alikuwa amekusudia wewe uwe mchungaji kama mimi, lakini haufanyi kazi ya uchungaji, maana yake hatima yako haijatimia. Kama Mungu alitaka uwe na familia na leo hii hauna familia, maana yake hatima yako haijatimia. Kama Mungu alitaka uwe mfanyabiashara na katika hizo fedha uliwezesha kanisa la ChemiChemi Za Uzima, lakini leo hata nyumba huna, hata gari hauna, hata nauli tu za kuja kanisani huna, maana yake hatima yako imeibiwa. Kama Mungu alitaka uwe mwanazuoni, mwalimu chuo kikuu, unasaidia watu, lakini leo hata darasa la 7 hujafika kwa sababu wazazi walikosa ada, baadaye wewe mwenyewe ukawa hupendi, ukataka tu kuwa mtaani. Yote ilikuwa ni maroho. Niliwahi kumsaidia binti mmoja akiwa anasoma certificate, akasema mimi sitaki tena kwa sababu masomo nayaona magumu. Nikamlazimisha, akaendelea, amemaliza, akaenda diploma. Mimi naona niache. Nikamwambia ni pepo la kule kwenu, hakuna mtu aliyesoma, linataka usisome. Haya yote ni wezi wa hatima. Usidhani wale ambao hawakusoma ni kwa sababu hawakuwa na akili, ila waliwekewa mioyoni mwao kutokupenda kusoma. Na vimatatizo vidogo vidogo tu mtu anavichukulia umuhimu mpaka anashindwa kusoma. Lakini mimi nimewahi kumuona mtu aliyekuwa mfyekaji chuo kikuu, anafyeka pale Sokoine, lakini baadaye alijiendeleza. Yaani hajawahi kwenda hata sekondari, akajiendeleza QT, akapata cheti cha form 4, akajiendeleza mpaka alianza kusoma pale pale Sokoine, mpaka akawa na PhD. Inawezekana, lakini kinachofanya watu wanaenda chini ya kiwango ni maroho yanawakamata. Mtu anatetemeka anavyoona mwanaume, kama vile kwamba ndio siku hiyo sijui inakuwaje. Kwa sababu ya mwanaume anaacha shule, kwa sababu ya mwanamke anaacha shule. Yote haya ni maroho ambayo ndiyo tunataka kuyashughulikia katika maombi yetu. Sasa mwongozo najieleza, ila leo mimi nataka kwenye kuomba kwetu tuwe na kipengele kinachosema, Baba, usituache mikononi mwa wasiotupenda. Jana nilipokuwa ninaomba mimi nimesema maneno haya sana, Usituache mikononi mwa wasiotupenda. Na Biblia imeahidi, Mungu ameahidi. Ninamaanisha nini? Ninapozungumza habari ya wezi wa hatima, ninapozungumza habari ya wanaoharibu hatima yako, ninamaanisha wachawi, ninamaanisha watu wenye nguvu za giza ambao wanafanya mambo hayo kwa siri bila wewe kujua. Kama nilivyokuambia, anaweza akawa ni kaka yako kabisa, anaweza akawa ni dada yako, anaweza akawa ni baba mkubwa, anaweza akawa ni kaka wa mama yako, mjomba, anaweza akawa ni dada wa mama yako, anaweza akawa rafiki yako tu, anaweza akawa jirani. Watu wanatumika katika ulimwengu wa roho kuharibu maisha ya wenzao. Sasa kwenye kuomba, nataka ukaombe sala hii inayosema, Baba, usiniache mikononi mwa wasionipenda, wanaotaka nife kabla ya wakati, wanaotaka nisifanikiwe, wanaotaka nisiolewe, wanaotaka nisizae, wanaotaka nisiwe na kazi, wanaotaka niwe mgonjwa mgonjwa, wanaotaka niwe mtu wa kuombaomba. Usiniache mikononi mwao. Sasa andika maandiko haya kwa haraka. Ni Zaburi ya 12 mstari wa 5. Zaburi ya 12 mstari wa 5. Biblia inasema, kwa ajili ya kuonewa kwao wanyonge, kwa ajili ya kuugua kwao wahitaji, sasa nitasimama, asema Bwana. Nitamweka salama yeye wanayemfyonya. Hii ni ahadi Mungu anasema atakutetea wewe. Yeye Mungu atasimama. He shall arise for you. Zaburi ya 13 mstari wa kwanza inasema, E Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Hata lini utanificha uso wako, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Hata lini? Zaburi ya 13 mstari wa kwanza. Zaburi ya 141 mstari wa 9 hadi wa 10. Zaburi ya 141 mstari wa 9 hadi wa 10. Zaburi ya 140 mstari wa 8 nasema, 140 mstari wa 8 nasema, E Bwana, usimpe asiye haki tamaa zake, usiifanikishe hila yake, wasije wakajiinua. 41 mstari wa kwanza na wa pili, huu ndio unaobeba kichwa cha anayoyazungumza hapa. Anasema, wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake. Ubaya mkubwa uko hivi, adui yako humjui. Usidhani wanaokuchekea na mnakunywa nao soda kwamba wote ni watu wazuri upande wako. Wako wasiopenda. Unaweza ukawa unawashirikisha ninaolewa, hawapendi. Unaweza ukawa unawashirikisha nimepata kazi, hawapendi. Ila lazima atajionyesha na furahi. Sasa hao ndio ambao huwa wanabadilisha mambo katika ulimwengu wa roho kama ana nguvu. Punga mkono wako. Kama ana nguvu ya kiroho atakuharibia mambo. Sasa ni muhimu sana. Angalia za Ayubu. Angalia Ayubu. Nataka nikuachie uanze kuomba. Ayubu sura ya 8. Ayubu sura ya 8 inasema, tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hatawathibitisha watendao uovu. Ayubu sura ya 8 mstari wa 20. Ayubu sura ya 8 mstari wa 20. Tazama, Mungu hatamtupa mtu mkamilifu, wala hatawathibitisha watendao uovu. Mstari wa 22, hawa wakuchukiao watavikwa aibu, nayo hema yake mwovu haitakuwako tena.
Hizi ni ahadi ambazo Mungu anazizungumza juu yako wewe. Ayubu sura ya 5 mstari wa 12. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Wana makusudi yao moyoni,